6. Kama umepata, natamani tusome wote kwa pamoja, kanisa zima tusome waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Wafilipi sura ile ya kwanza ule mstari wa 6 peke yake. 1, 2, 3. Anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Tusome tena, anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kichwa cha somo kinasema neema ya kumaliza mwaka 2024 kwa ushindi. Amen. Neema ya kumaliza msimu wa 2024 kwa ushindi. Na lengo kubwa la ile fundisho na lengo kubwa la mafundisho ni kumwomba Mungu atupe neema na sisi tumalize kwa ushindi. Amina kanisa. Amina kanisa. Lengo kubwa ni kumwomba Mungu atupe neema ya kumaliza kwa ushindi. Ndio lengo, ndio lengo. Na hiyo Wafilipi 1 mstari wa 6 anazungumza habari za kumaliza, anazungumza habari ya kumaliza. Anasema ninaloliamini ndilo hili, yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiwaambia watu maeneo mengi ya kwamba Mungu anaita pia, kama atakupa nafasi ya kuanza jambo fulani, atakupa na neema ya kulimaliza. Kristo asifiwe. Kama atakupa neema ya kuanza mwaka, atakupa pia neema ya kumaliza. Hiyo ni tabia ya nani? Ya Mungu. Lakini tabia ya shetani, tabia ya adui, adui kuna wakati anaweza akakuacha ukaanza, lakini akakuzuia usimalize. Kristo asifiwe. Ndio maana andika hapo, andika, andika, wanaoanza ni wengi, ila wanaomaliza ni wachache. Na ile fundisho hilo ambalo tumefundisha pale Sheisanga, tumaliza semina pale leo asubuhi, tulikuwa na semina pale ya siku 8, ndio maana sionekana asubuhi, lakini tumefundisha mafundisho pale neema ya kumaliza. Wanaoanza ni wengi, lakini wanaomaliza ni wachache. Tikiza jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, wanaoanzaga ni wengi, ila wanaomaliza ni wachache. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama naelewa, mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi kidogo. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa vita ya kwanza na kuna kitu kinaitwa vita ya kumaliza. Kristo asifiwe. Kuna wakati kitu ambacho shetani anakitafuta kwako, anakitafuta kwangu, wakati mwingine sio kukuzuia kuanza, ila wakati mwingine anachotafuta usimalize kwa ushindi. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika majira ya mwisho wa mwaka, katika lango la 12, katika msimu tunapojiandaa kwenda msimu mwingine 2025, miongoni mwa vitu ambavyo utaanza kuviona vinatokea sana, utaanza kuona mabaya yanaongezeka kuliko mema. Bwana asifiwe. Unaanza kuona ajali zinaongezeka, unaanza kuona mauti zinaongezeka. Kwa nini mabaya yanaongezeka? Ni kwa sababu kitu ambacho shetani anatafuta kwa watu sahihi, anatafuta watu wasimalize kwa ushindi. Kristo asifiwe. Kuna mtu ambaye alianza vizuri mwaka, biashara yake inaenda, ndoa yake inaenda, watoto wake wanaenda, uchumi wake unaenda, lakini ghafla mambo yanaanza kuharibika. Kwa nini yanaharibika? Ni kweli alianza, lakini adui anaachilia vita katikati asimalize. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, sema baba yangu, baba yangu, mimi nitamaliza kwa ushindi. Si kama kuna washindi mnaamini kwamba utamaliza, punga mkono juu namna hii. Ongeza mkono wa pili, piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Shetani kuna wakati anachokitafuta kwako usimalize mambo yako. Amen. Ndio maana nimekupa hiyo hoja, wanaoanza ni wengi, ila wanaomaliza wachache. Wale ambao mmeokoka na mpo hapa mmeokoka, kumbuka mwaka au siku au mwezi ambao uliokoka. Utagundua ile siku unaokoka waliokoka wengi, lakini kachunguze leo wangapi wapo kwenye wokovu, utagundua ni wachache. Kwa nini wachache? Kwa sababu wanaoanza ni wengi, wanaomaliza wachache. Kama uko kwenye ndoa leo, utagundua mwaka ambao ulifunga ndoa Haleluya. Tulifunga wengi huo mwaka, lakini wangapi mpaka leo wamekaa kwenye ndoa zao? Au ni wangapi ambao mpaka leo wapo na wake zao, wapo na waume zao? Wengine walichukuliwa wenzi wao. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amekupa neema. Sema mimi nitamaliza kwa jina la Yesu. Watu wa VEYULA, haleluya. Sema mimi nitamaliza kwa jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Adui anapambana watu wasimalize kwa ushindi. Sasa nataka nianze kukupeleka kwenye mambo ya msingi. Andika kanuni zitakazoweza nisaidia au kanuni ambazo zitakusaidia umalize mwaka kwa neema ya ushindi. Ni kanuni gani za kiroho ambazo zitakusaidia umalize huu mwaka kwa ushindi? Kanuni ya kwanza, kanuni ya kwanza, kanuni ya kwanza, kabla hujaenda mwaka mpya kumaliza mwaka, kanuni ya kwanza, hakikisha umepata muda wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mema aliyokutendea katika mwaka 2024. Amen. Jambo la kwanza la kufanya hasa katika majira ya mwisho wa mwaka haya, hakikisha umepata muda wa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea katikati ya mwaka. Hakikisha umepata muda wa kumwambia Baba asante, Baba ninakushukuru. Haleluya. Kushukuru ni nini? Kushukuru ni kuthamini kile kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kushukuru ni kusalimisha matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna eneo ambalo umepita, hata kama umepitia mapito, umepitia vita, miongoni mwa jambo ambalo litakusaidia, jifunze kumshukuru Bwana katikati ya mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa, kinachowasumbua watu wengi, hawamuoni Mungu kwenye maisha yao. Watu wengi ni watu wa lawama. Watu wengi ni watu ambao waga wanamfuata Mungu kwa manunguniko. Wanamwambia Mungu, angalia umeruhusu hili limenipata, angalia umeruhusu msiba umenipata, angalia umeruhusu mabaya amenipata. Mungu anataka hata kama umepitia mapito, anataka umfuate, umwambie Baba asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mapito Mungu anatafutaga mtu mwenye uwezo wa kumfuata na kumwambia asante. Haleluya. Hebu fungua Biblia yako, andika Thesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 18. Leo nakujengea msingi wa fundisho letu. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 18. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 18. Fungua Biblia yako haraka haraka. Thesalonike ipo baada ya Kolosai. Amen. Iko baada ya Kolosai, na ukimaliza Thesalonike unakutana na hao wanaitwa Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 18. Haraka haraka tusome wote kanisa. 1, 2, 3. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tusome tena, anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia unaosoma kama ni ya kwako, ningekuruhusu upigie mstari ile neno shukuruni kwa kila jambo. Kama unasomea simu unaweza ku highlight pale, anasema shukuruni kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hatutafuti mema ndio tumshukuru Mungu, hatutafuti makubwa ndio tumshukuru Mungu. Mungu tunamshukuru kwa kila jambo alilofanya kwenye maisha yetu. Amen. Kwa hiyo hata kama hakutenda kama tulivyoomba, hata kama hakutenda kama tulivyowaza, lakini kwa sababu tunaishi, tunaendelea, tunatakiwa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakujibu maombi yako. Unajua kuna mtu uko hapa sasa unasema, mtumishi, nakuelewa unachofundisha, lakini mwaka huu niliomba maombi mengi kwa Mungu, lakini yote niliyomuomba hajatenda, au niliomba 10 ametenda moja. Chukua moja, mwambie Baba asante. Kama umetenda moja, utatenda 9 yaliyobaki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ningepiga makofi mengi mengi kwa Yesu kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima jifunze kumwambia Mungu ya kwamba ni kweli mwaka huu nimelala njaa, lakini nimelala njaa nikiwa kwenye nyumba yangu. Kuna watu kama wewe walala njaa lakini wakiwa kwenye pango wamepanga na hawana hata kodi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema asante Jehova. Sema asante Jehova kwa Neema yako. Hivi kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika hapo, andika hivi: hatutafuti makubwa ndio tumshukuru Jehova, ila tunamshukuru Jehova hata kwa madogo. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hapo sema mtumishi kama anakuelewa, lakini ngoja nitafute mwaka huu Mungu alitenda jambo gani kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Ukianza kuchunguza namna hiyo hutamshukuru Mungu. Ukianza kuchunguza Mungu amefanya nini hutamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mtu ukianza kuchunguza utagundua mwaka huu ulipoteza mtu wako wa karibu, alifariki. Anaweza kuwa ni mzazi wako, alikuwa ni mwenzi wako, ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo ukisema uangalie mazuri hautamshukuru Mungu. Tunaposhukuru tunashukuru kwa kila jambo. Haijalishi lilikuja ni mbaya ni jema, ila unamwambia Baba asante. Amina kanisa la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika tu hapo faida ya kushukuru, faida za kushukuru. Kumbuka na kufundisha kanuni zitakazokusaidia. Unaposhukuru unapata faida gani? Unashukuru unapata faida gani? Shukrani inafungua malango ya mtu. Kuna aina ya milango haiwezi kufunguka kwako mpaka umeshukuru kwanza. Amen. Kuna aina ya baraka hazitatokea kwa Mkristo mpaka amejifunza kushukuru kwanza. Kristo asifiwe. Na mimi nakufundisha hili fundisho la muhimu sana kwa sababu kuna watu ambao saa hii inatakiwa Mungu 2025 awape baraka nyingi sana, lakini ili Mungu aachie zile baraka katika msimu ujao, swali linakuja, umemshukuru kwa ajili ya msimu uliopita? Bwana asifiwe. Kuna aina ya milango inafungukaga kwa kumwambia Baba asante. Kristo asifiwe. Kuna aina ya baraka zinafungukaga kwa kumwambia Mungu asante. Kitendo cha kunyamaza kimya na kutomwambia asante kunafunga milango. Kristo asifiwe. Hebu tolee mfano, tolee mfano, tolee mfano. Mimi ni mwalimu na kufundisha. Una watoto wawili. Hebu sema watoto wawili. Watoto wangapi? Hebu tuwape majina, tuwape majina. Mmoja aitwe Yuda. Yuda tumpe Yuda Iskarioti. Amen. Kwenye Biblia kuna kina Yuda wengi. Amen. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiwa unampa mtoto jina Yuda usemage vizuri, na kuna ni Yuda yupi? Amina. Ni Yuda mwana wa Yakobo. Bwana asifiwe. Ni Yuda Iskarioti au Yuda Kabila. Haleluya. Uindicate pale kwa sababu Yuda kibiblia ina maana nyingi. Kristo asifiwe. Sasa sisi mtoto mmoja tumpe jina Yuda. Hebu sema Yuda. Afu mwingine tumpe jina la Kinyakyusa. Jina la nini? Tumuite Anengwisi. Aitwe nani? Si unajua jina la Nyakyusa. Nyakyusa alikuwa na jina refu. Sio kama nyinyi Wachaga ambao umekaa hapo na Wapaga na Wamasai. Bwana asifiwe. Wanyakyusa anakuta mtu anaitwa Anendekise Mwafilombe. Jina likiingia kwenye kompyuta kwenye usajili shuleni linakuwa mwalimu anasema samahani, baba akatupunguzie jina. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anaitwa Anendekise, sasa inabidi umuite Anene. Umekatisha jina. Anaitwa Tuganile, sasa aitwa Tuganile unamuita Ati kwa sababu jina lake ni refu. Haleluya. Sasa huyo wa pili tumuite Anendekise. Una watoto wangapi? Wawili. Umenunua mavazi msimu wa Christmas, ukampa mtoto wa kwanza gauni na kiatu, alafu mwingine ukampa suruali nzuri na shati. Alafu mmoja kati yao, kwa mfano tumchukue huyu mmoja, anakufuata anasema, baba asante, umenipa gauni au umenipa suruali, asante. Alafu mwingine anajaribu zile nguo, hata asemi asante, anakimbia kwa rafiki zake kwenda kuwaonesha ya kwamba mama amenunulia nguo mpya. Hawa watoto wawili ni tofauti. Bwana asifiwe. Na hata siku ukiwa unataka kuwabariki, utawabariki tofauti. Huyu wa kwanza alipopokea akashukuru, akasema asante. Yule wa pili alipopokea akafurahi, akaenda kuonesha. Bwana asifiwe. Tuna aina hizi mbili za waamini. Kuna waamini ambao Mungu akiwatendea jambo la kwanza ni mabega yanainuka ya kwamba tumepata, lakini kuna waamini ambao Mungu akitenda kwao wananyenyekea, wanatii, wanamshukuru Mungu. Watu wa namna hii, hata kama leo ana kanyumba kamoja, kesho ukimtafuta hana nyumba moja. Bwana asifiwe. Watu wa namna hii ambao wanashukuru, hata kama leo anatembea kwa miguu, lakini ukimtafuta next 2 years atembee kwa miguu. Bwana asifiwe. Watu wenye shukrani, hata kama leo anapanga, hautamwona anapanga kila siku. Kuna siku utamwona yupo ndio nyumba yake. Kristo asifiwe. Hebu sema, baba yangu, baba yangu, nifundishe kushukuru. Tikise jirani kidogo, ambie jirani, jifunze kushukuru, jifunze kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mnanielewa?
Mnanielewa? Shukrani na tabia ya kufungua milango yako. Na hata nikwambie, kuna aina ya milango yako ya baraka. Ili uweze kufunguka, Mungu anaangalia kwanza moyo wa shukrani. Anaangalia moyo wako ambao uko tayari kumfuata na kumwambia Baba asante. Kristo asifiwe. Ninampenda mama mmoja anaitwa Ana kwenye Biblia. Huyu mama alikuwa ni tasa azai, alafu mwenzie anaitwa Penina alikuwa anazaa, na Biblia inasema alikuwa na watoto wengi kidogo kuliko yeye. Penina alikuwa kila siku anamsimanga yule mke mwenza, anamwambia angalia, hauzai. Kitu ambacho tunakiona kwa huyu mama, japokuwa anasema mabaya, japokuwa anachafuliwa, japokuwa anasodolewa, lakini huyu mama anamuona ni mtu wa madhabahuni. Alikuwa anaenda mahali kunaitwa Shilo. Hebu sema Shilo. Sema Shilo. Mwambie jirani, Shilo yetu wiki hii ni katika semina. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda Shilo. Ombi lake la kwanza anamshukuru Bwana, ombi lake la pili, Mungu nipe mtoto wangu na mimi. Haleluya. Nikuulize swali sasa. Penina alikuwa na watoto. Unajua majina yao watoto wake? Haujui. Wala Biblia haijataja. Bwana asifiwe. Lakini Ana alikuwa na mtoto huyo, unamjua hujui? Anaitwa nani? Samuel. Ni katoto kamoja lakini kakapata jina kuliko watoto sita. Shida sio kuwa na watoto wengi, shida hata huyo mmoja na nini ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida sio kuwa na baraka nyingi, shida ni hata hii moja ambayo umepewa ina nini. Ndio maana kuna mtu nilimwambia wakati mwingine usitafute makubwa, hata hayo machache ulionayo onesha kwamba umebarikiwa. Kristo asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ndio maana wakati naanza kuhubiri mimi nilikalishwa na wachungaji. Pigeni makofi mchungaji jamani. Nilikalishwa na wachungaji. Pigeni makofi kwa wachungaji wetu. Kabla sijaanza kuhubiri nilifanyiwa mafundisho na wachungaji, wakaniambia, dogo, unataka kuwa mhubiri? Sema ndio. Jambo la kwanza, mtaji wa wahubiri. Mtaji wa wahubiri unajua mtaji wa watumishi. Jambo la kwanza suti. Hebu sema suti na makoti. Bwana asifiwe. Ukishakuwa mtumishi lazima una tukoti kwa suti. Haleluya. Tuwili, tungapi? Alafu inafuata hapo ni mashati ya vitenge. Ukiwa mashati ya vitenge sita tumeua. Mashati ya vitenge sita, ukashona double double kama umeoa ushona na mke wako. Sawa? Safi. Mashati ya vitenge sita. Alafu na vikaunda suti hivi vitatu. Vinatosha yani. Yaani safi umeshapata mtaji. Sasa nikaanza kuwaza. Sasa hizi kaunda suti nitazitoa wapi? Bwana asifiwe. Kwa kakaunda suti kamoja nikisema aka Mungu akinipa aka natamba nako. Alafu nikatafuta kakitenge fulani kashona shati kubwa kama kwa Kasenge namna hii, nikipita namna hii koroboi lazima. Yaani ndo naanza utumishi. Mwangalie jirani, jirani. Mwambie jirani, hicho kichache ulicho nacho, mwambie tamba nacho mtaani. Bwana asifiwe. Shida yako rafiki yetu, nasubiri ona vingi. Vichache hivyo. Bwana asifiwe. Sema sasa mchungaji, Mungu naye hana huruma. Kale kale kasuti ambako nilikapenda, nikaenda kuhubiri injili kijijini. Mungu akaniambia, mwanangu, kasuti toa sadaka kwa katekista. Ilikuwa sasa nikawa nimeenda kuhubiri. Naambia kasuti nakapenda kamtaji ka utumishi, sauti naambia toa sadaka. Nikasema wewe sauti ushindwe kwa jina la Yesu. Sasa nikasema huyu hawezi kuwa Mungu ambaye ananiona mimi ndio nipo naanza utumishi na mtaji wangu mpaka kasuti, alafu ananiambia nitoe sadaka. Bwana asifiwe. Ile sauti ilikuja zaidi ya mara tatu. Halo? Baadaye sasa nikawa mnyonge, nikakakunja kale kasuti, sasa sina namna, nikapelekea katekisti. Nikampa namna hiyo. Bwana asifiwe. Wakati wa huduma jioni katekisti amekavaa. Yaani alioni mimi naumia ndani nacheza namna hiyo. Wewe katekisti ungekuwa unaniona huko ndani. Bwana asifiwe. Mtumishi, mtaji wangu wa huduma ulichukuliwa. Haleluya. Lakini huwezi amini, niliwashuhudiaga hapa tangu mgoni. Nilikuja kutoka nilipata suti sita. Suti ngapi? Nilipata pataje? Nitakusimulia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, hata katika kichache ulicho nacho, mwambie mpe Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, usubiri na vitu vingi ndio mshukuru Jehova. Hapana, hata katika haya madogo aliyofanya, hebu mshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye Torati, kimbia haraka haraka kwenye Torati sura ile ya 8. Nataka tusome wote kwa pamoja. Torati sura ile ya 8. Torati sura ile ya 8. Torati sura ile ya 8. Tutasoma mpaka mstari wa 12. Nataka haya maandiko uyasome kwa imani, yana kitu ndani yake. Torati 8 ule mstari wa 7 mpaka Ule mstari wa 12. Torati iko mara baada ya Hesabu, na ikitoka Torati ni Yoshua. Aya, Torati 8 ule mstari wa 7 mpaka 12. 1, 2, 3. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Nane anasema nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Sema sitapungukiwa na kitu ndani yake. Sema sitapungukiwa na kitu ndani yake. Anasema nchi ambayo mawe yake ni nini? Ni chuma. Kwa nchi nzuri aliyokupa. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake anazokuamuru hivi leo. Sasa nataka uangalie sana ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 10. Anasema nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, nataka nikufundishe hapa. Mungu akikupa nchi nzuri ambayo utashiba, ambayo utatosheka, ambayo imejaa na kila aina ya baraka, kitu mojawapo ambacho Mungu anakisubiri kwako mara baada ya kukupa, anasubiri umshukuru. Amen. Ndio anasema nao utakula ushibe. Sema nitakula nishibe. Sasa tukizungumza habari ya kula kushiba, hatumaanishi kula tu chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa mfano unaonesha hapa ni mfano wa chakula, lakini anachomaanisha ni kwamba Mungu atakupitisha kwenye baraka ambayo itakutosheleza. Kristo asifiwe. Tunachokitafuta kwa Mungu wakati mwingine ni kutoshelezwa na Mungu. Kristo asifiwe. Ni kuwa na maisha ambayo tunakamilishwa na Mungu. Sasa Mungu atakapokutosheleza, Mungu atakapokukamilisha, kitu mojawapo ambacho anakisubiri kwako, anasubiri maisha ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema baba yangu, nifundishe nitakapokula na kushiba nikushukuru wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbaya zaidi, mbaya zaidi, watu huwaga wanaomba ndio wanakula, ila ni wachache ambao wanakula ndio wanashukuru. Umenielewa? Watu wengi mnaomba mnapotaka kula, lakini ukishashiba ushukuru, unapita hivi. Bwana asifiwe. Mwangalie jamii jirani, unapoomba unakula, kumbuka na kushukuru. Si ndio mnaonaje kwa Kristo, si ndio? Yaani wakati wa kula unaomba, Baba asante, umenipa ubwabwa na maharage, umenipa ubwabwa na kuku, unashukuru asante. Lakini ukishakula unanawa safari. Naongea uongo? Sio maisha ambayo tumefundishwa. Yaani sisi wengi tunashukuru kabla ya kula. Yaani mtu anakwaza waga sio shukrani. Yaani kuna mtu sio kwamba anashukuru kwa chakula, kuna mtu anakemea mapepo ndani ya chakula. Halo, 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 halo. Bwana asifiwe. Yaani Mungu amekupa chakula unaanza kwa jina la Yesu, kila pepo kwenye hii samaki. Halo? Toka chini. Mwangalie jirani, mwambie jirani, maombi yako ambayo unaomba wakati wa kula yanakuweje? Bwana Yesu asifiwe. Afadhali sasa wewe ambaye unaomba hata kama utaomba vibaya, asante. Kuna mtu ambaye anafakamia msosi hata aomba. Halo? Halo kanisa, sema baba yangu, achilia neema. Utakapokula na kushiba, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Nachomaanisha hapa, kabla ya kula mshukuru Bwana, na ukimaliza kula mshukuru Bwana, kwa sababu kuna watu ambao hicho chakula chokula hawajala. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama umekula dagaa na ugali, dagaa kavu, mwambie Jehova asante na kufundisha kushukuru. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wametafuta hiyo dagaa hawajapata. Wakina mama, Bwana asifiwe. Wakina mama, mnisikilize vizuri. Hata kama hujaletewa kitimoto, hujaletewa hapo nyama, baba ameleta dagaa, utakapopika shukuru. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu sasa mume wangu ametoka, atakapoenda aje na nyama, ila hizi dagaa, asante kwa neema yako. Hebu Kuna watu tu hamjui, mnazikataa tu dagaa. Hebu sema dagaa. Unajua dagaa ndio mboga pekee ambayo ukipika vizuri mpaka mtaa wa saba unasikia harufu yake. Na umekaa hapo unanung'unika, nimekula dagaa. Unakuja kwenye maombi, mtumishi niombee, maisha yangu yameshuka kabisa. Nini? Siku hizi natembelea tembelea dagaa. Dagaa hujaipika vizuri. Weka bilinganya, weka karoti, pika vizuri hapo. Safi. Wale ambao mpo kwenye nyumba za kupanga, haleluya. Nyumba za kupanga zina vituko, unashangaa shoga yako bwana kapika kuku. Na yeye siku anapika kuku anapikia nje. Na jiko la gesi lakini anapikia nje. Mpaka muone yule kuku anakuchinjwa na ananyolewa pale na maji ya moto. Hapo umekaa namna hiyo unaangalia matembele ulionunua 200, unasema unaanza kuomba hii, Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Wewe chukua hilo tembele, chukua hilo tembele karoti, umenielewa? Chukua hapo, changanya na dikodiko, yani yanukie, nakwambia mpaka yule wakubwa watakaja kwako kuomba hiyo mboga akako. Mwangalie jirani kidogo, mwambie jirani, badilisha tu mapishi. Mwambie hakuna mboga mbaya. Wewe dagaa ikipikwa kwa ubora wake inanukia. Kristo asifiwe. Hebu sema baba yangu, baba yangu. Sema nipe neema hata katika machache. Sema achilia neema nikushukuru wewe. Hebu piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Kama unaelewa, ongeza makofi mengi mengi kwa Yesu Kristo. Kanisa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna viwango unatakiwa uende ufike. Ili uweze kufika, shukuru kwa kidogo ambacho Mungu anakupa. Tulikuwa na seminar last 2 weeks tukiwa Dar es Salaam, tunafundisha watu. Nikawaambia watu, kuna mama yupo amekuja kwenye mkutano ananung'unika ya kwamba Mungu, angalia mume wangu uliyenipa, mume wangu ni mlevi. Nikamwambia mama, mshukuru Bwana hata kama ni mlevi. Bwana asifiwe. So kuna watu ambao hawana hata huyo mlevi. Kristo asifiwe. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya huyu, na ninaamini atabadilika. Yaani unaposhukuru tu Mungu anafungua neema ya mabadiliko juu yake kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi mengi mengi kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sema maombi ya shukurani. Sema maombi ya shukurani. Sema maombi ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Andika kanuni ya pili, tutaishia kanuni ya pili kwa siku ya leo. Alafu nataka tuende kwenye maombi, nataka tuende kwenye maombi. Tutapata muda mzuri wa kuomba. Na kwa sababu leo tunaanza semina, ni shauku yangu kidogo tuwahi kutoka, ambao mmeniona mara kadhaa ni mtu ambaye anaenda na muda, ili tuweze kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya siku ya kesho. Kanuni ya pili ambayo itakusaidia uweze kumaliza mwaka huu kwa kishindo, andika makusudio au kuwa na mipango ya kwenda msimu mpya. Kanuni namba 2, hakikisha umekuwa na makusudio au umekuwa na mipango ya kuelekea mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema makusudio, maana yake usiende mwaka mpya hakuna jambo ambalo umelipanga juu ya maisha yako. Amen. Hakikisha umekaa chini. Siku ya Jumanne tutakuwa tuna maombi hapa, tutakuwa tuna maombi ya mipango yetu. Amen. Tutakuwa na maombi, utaandika maombi yako 12, 12 tutaandika yale maombi ambayo ni mipango yako. Unaandika kwamba Mungu natamani namba 1 nijenge, namba 2 labda niwe kiwanja, namba 3 unipe neema nifungue biashara, namba 4 ndio malengo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hakuna kitu ambacho kinatokeaga tu. Kitu chochote kinatokea kwa mtu kukaa chini na kuandaa na kupanga na kukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuona mambo makubwa yanatokea kwako, andaa mipango. Haleluya. Mwambie jirani, panga mipango mikubwa. Na hapa sikwambie tuanze kuwa na mipango ya kawaida. Amen. Panga mipango mikubwa kwa sababu Mungu wako mwenyewe ni Mungu mkubwa. Bwana asifiwe. Andaa vitu vya kwamba Mungu, natamani nione jambo moja mbili tatu, jambo moja mbili tatu. Unakuwa na makusudio ya kwamba makusudio haya kabla sijaenda 2025 naanza kuyaombea leo. Bwana asifiwe. Makusudio haya ni ambayo Mungu natamani mwakani kitokee jambo moja mbili tatu, kabla sijaingia huu mwaka nimeandika hapa, nataka nione. Haleluya. Kinachotuangusha watu wengi huwaga tunaandaa silaha wakati wa vita, lakini uhalisia silaha zinaandaliwa wakati wa amani, ili wakati wa vita ushinde vita. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo hata rohoni. Unataka uone maisha ya ushindi katikati ya biashara, katikati ya uchumi wako, andaa mipango mapema kabla hujaingia. Bwana asifiwe. Usubiri umefika 2025 tunaanza kuwa na mipango. Hapana, mipango tunatakiwa kuandaa Mwambie jirani, mwambie jirani, andaa mipango mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mwambie hivi, andaa mipango mikubwa. Sio umekaa hapo unaanza kujenga nyumba ya vyumba viwili. Kama uko hapo shida kwa jina la Yesu. Sasa watumishi tukija mikoani tutalala nyumba ya nani? Bwana asifiwe. Jenga nyumba kubwa kama ile ya kanisa pale. Amen. Na ziada. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapokusudia mpango, usikusudie mpango mdogo. Kusudia mpango ambao na Mungu wako pia ni mkubwa, atakusaidia. Kristo asifiwe. By the way, unayefanya sio wewe, anayefanya ni Mungu aliyoko ndani yako. Kwa sio kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu za Mungu aliyoko ndani yako. Na ukianza kuamini na utakusudia makubwa, sio mimi ninayefanya. Paulo anasema si mimi ninayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Maana kinachokifanya sio mimi ninayefanya, japo kwa nje itaonekana mimi, lakini anayefanya sio mimi, ni Kristo aliyoko ndani yangu. Bwana asifiwe. Ukiandaa mipango, atakayekusaidia kufanya sio akili zako wala elimu yako, bali ni Kristo aliyoko ndani yako. Haleluya. Sema upako wa mipango mikubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa namsikiliza padre mmoja akiomba, anasema kulikuwa kuna tajiri, sema tajiri. Hapo kulikuwa kuna sio maskini, kulikuwa kuna mtoto wa kawaida. Amen. Wameenda wote kanisani kwenye maombi. Tajiri anaomba kwa jina la Yesu. Maombi yake tajiri, kwa jina la Yesu. Baba nipe milioni 100. Tajiri huyo. Amen. Alafu jirani yake pembeni anaombaje unajua? Mungu naomba 2000 nikale. Tajiri akasikia yale maombi. Yaani akasema huyo yuko serious na Mungu wetu. Akaingiza mfukoni katoa 2000 kama akasema haya asante, asante. Nenda nyumbani. Bwana asifiwe. Akachukua shilingi 2000 akampa, akasema bosi, naomba Mungu akupe 2000. Akasema ndio saa 2000 ya. Tayari Mungu amejibu maombi yako, si ndio? Nenda nyumbani. Bwana asifiwe. Unaanza kunielewa sasa. Haleluya. Usiombe kitu kidogo hivi, kuna mtu anaelewa jioni leo. Bwana asifiwe. Si wewe unayefanya, ni Mungu anayefanya. Omba mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ungepigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Usikae hapo ukikusudia kitu kidogo, shetani mwenyewe anakushangaa. Unatakiwa kusudie jambo kubwa. Unajua unatakiwa uwe na mipango ambayo mpaka ukiwa unasimulia rafiki zako waanze kukushangaa. Unasema mtumishi, natoa wapi? Tafuta Yusufu. Yusufu aliota ndoto, ndoto kubwa. Kaka zake wakaanza kugoma, wakasema oya, ndugu yetu hii ngoma haiendi hivi. Wakasema sasa tutakufundisha adabu. Wakamkamata, wakatumbukiza shimoni mara ya kwanza. Wakasema leo tunakuua. Wakamfikiria wakasema hapana, tukuui. Wakapita Midian, wakamchomoa, wakamuuza. Kwa nini? Alikuwa na mipango mikubwa, na ile mipango mikubwa ilitokea kwake. Kristo asifiwe. Aliota ndoto ya kwamba miganda 11 inaanguka, alafu nyota na mwezi na jua vinamshuhudia. Maanake baba yake, mama yake na ndugu zake 11 wanaanguka mbele yake. Swali la kujiuliza, mipango na ndoto za Yusufu zilitokea, zikutokea? Jibu, zilitokea. Bwana asifiwe. Japokuwa ni mdogo, lakini aliona kitu kikubwa. Haleluya. Mtu mmoja aone kitu kikubwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ngepigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya kupanga mipango mikubwa. Bwana asifiwe. Hakikisha unakusudia. Hebu andika sasa, andika ile andiko Ayubu 22:28. Ndio maana nimeshakwambia mapema tutakuwa tuna maombi maalum hapa ya kuombea mipango ya watu. Ayubu 22 ule mstari wa 28. Ayubu 22 ule mstari wa 28. Haraka haraka fungua Biblia yako tusome wote kwa pamoja. Ayubu 22 ule mstari wa 28. Ayubu 22 ule mstari wa 28. 1, 2, 3. Anasema nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Tusome tena, anasema nawe utakusudia neno, nalo neno litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Angalia ile A, nawe utakusudia neno. Yaani wewe sio Mungu. Mungu anasubiri wewe uamue unataka nini kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasubiri mtu mmoja ambaye kabla hajaenda mwaka mpya Kristo asifiwe. Kwa kadri unavyokusudia makubwa, na neema ya ukubwa itakuwa juu yako. Kristo asifiwe. Na anasema hapa, hilo neno litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mwanga, maanake mahali ambapo giza limeingia, mwanga utakuangazia. Bwana asifiwe. Injili ya Yesu anaongea kwenye Injili, anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Kristo asifiwe. Maana yake ni tabia ya nuru, ni tabia ya mwanga kung'aa. Kwa hiyo hata kama kuna vita ambayo adui anaiachilia, adui anaachilia giza, kusudia neno lile, neno ambalo alikusudia, Mungu ataachilia mwanga juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, achilia mwanga. Sema kila penye giza achilia mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neema ya mwanga wa Bwana kufunika maisha yako. Nataka nikwambie, hata kama unaona giza, wewe omba tu maombi ya kwamba Mungu, katikati ya giza achilia mwanga, achilia mwanga. Nimekusudia jambo moja mbili tatu, katika makusudio nilionayo, achilia nuru yako, achilia nuru yako. Angalia mstari wa 27, Ayubu 22:27, Ayubu 22:27 anasema utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Anza kuona hilo andiko, utamwomba yeye naye atakusikia. Sema Mungu utanisikia. Sema Mungu utanisikia jioni ya leo. Sema utatimiliza nadhiri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Aongezea andiko jingine, Misali 16, Misali 16, Misali 16 ule mstari wa kwanza, Misali 16 ule mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Misali 16 mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Haraka haraka tusome wote. Misali 16 ule mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Misali 16 ule mstari wa kwanza, wa pili na watatu. 1, 2, 3. Anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mstari wa tatu wa mwisho anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana asifiwe. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio, maandalizi, makusudio umepewa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usisubiri Mungu akuandalie jambo, usisubiri Mungu akupangie jambo, bali panga jambo alafu muombe Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Na pastor, hii ndio injili ambayo Wakristo wanatakiwa kufundishwa. Wakristo wengi wamefundishwa ya kwamba Mungu atawapa tu, atawapa tu, lakini hawajajifunza kujua ili Mungu afanye, anasubiri maandalio yako. Kristo asifiwe. Watu wengi mnapenda kuambiwa ya kwamba mwakani utajenga, mwakani utaendesha gari, utanunua gari lako, sawa, lakini hiyo gari utaipataje? Gari unaipata kwa mipango. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye atasahau gari lake njiani akaacha na funguo utalikuta. Lazima uwe na mipango. Hakuna mtu ambaye atakimbia nyumba yako utaiokota. Lazima upange ya kwamba Mungu, nina mipango. Katika mipango hii achilia upako, achilia mwanga na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kanisa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Au nataka nihubirie ile injili ya pokea kontena toka China? Amen. Sinapenda hiyo injili wapenda. Bwana asifiwe. Ndio injili ambayo napenda sana. Mbaya zaidi. Mbaya zaidi. Mbaya zaidi. Mimi nimetoka Mbeya. Kule kwetu Mbeya kila baada ya nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ni kanisa. Na ni kweli kabisa. Amen. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa zile injili za maboksi tunazijua kabisa. Injili ya maboksi tunajua kabisa. Injili ya kumwambia mtu pokea kontena toka China au mwambie watu haya tunaingia rohoni, haya vuta picha ya gari yako, mtu anavuta picha ya gari. Hata driving haijaenda, anavuta picha ya gari. Alafu anaanza sema haya anza kuendesha. Kanisa zima watu wanaendesha gari, mwingine ana pick up, mwingine ana van gari, mwingine ana raumu. Hii ndio injili ambayo Wakristo mnataka. Bwana asifiwe. Lakini uhalisia hakuna mafanikio yatakayokuja kwako mpaka umepanga. Bwana asifiwe. Katika ile Hakuna kontena toka chini mpaka uwe na mipango. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mpaka uwe na mipango, na Mungu atapeleka nuru kwenye mipango yako. Yesu asifiwe. Na wale nimesema siku ya Jumanne tuna maombi ya kuombea mipango ya watu. Wewe kama ndugu yako mwambie andika mipango, aje tuombe hapo. Na utakapoomba mwakani utashuhudia kwamba niliandika ya kwamba nataka nifanye jambo moja mbili tatu, na Mungu akafanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumejua siri ya mafanikio ni kupanga. Haleluya, haleluya. Sema baba yangu, baba yangu, achilia neema kwenye mipango yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Unataka kwenda mbali, hakikisha una mipango. Amen. Na nishakwambia upange mipango mikubwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wako pia ni mkubwa. Amen. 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 Na kuna watu nitakufundisha kesho, lakini acha nikupe ushuhuda. Ndio naishia hapo, alafu tuanzie kesho hapo. Kuna watu pia ni wazuri kupanga, ila sio wazuri kufanya. Bwana asifiwe. Ushawahi kukuta watu wanajua kupanga mipango? Yaani anaweza akakupanga na wewe mpaka ukampigia simu mke wako nyumbani, ukamwambia mke wangu, kwa kweli kuna dili hapa napiga, hebu wewe maharage shusha chini nakuja na nyama. Yaani kuna watu wanajua kupanga watu, wanajua hii dili inaenda kufika na bado atakuangusha. Ongelee nyembe jirani, ukiwa unapanga unahitaji nguvu ya kufanya mipango. Haleluya. Haleluya. Kuna mzee alikuwepo kwetu, anaweza kukupangia mipango mpaka ukaogopa, anakwambia ya kwamba mwaka huu nitalima eka 7, eka 3 mahindi, eka 2 karanga, eka 2 zingine talima alizeti. Anaanza kupanga, anakwambia hizi eka 3 hizi nikivuna kila eka moja gunia 15 na gunia 45 za mahindi. Alafu hizi ana mipango mizuri sana, lakini ukichunguza maisha yake yako pale pale kila siku. Shida iko wapi? Ana mipango mizuri lakini nguvu ya kufanya hana. Unaanza kunielewa? Bwana asifiwe. Kuna watu wanapanga mipango mizuri, lakini kitu ambacho adui anafanya, anahakikisha hata kama ana mipango mizuri anakosa nguvu ya kufanya mipango alionayo. Ndio maana tunamhitaji Mungu ya kwamba Mungu achilia neema kwenye mipango tulionayo, achilia neema tushinde kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Unaweza ukasimama kwa miguu yako sasa, twende kwenye maombi ya siku yetu ya kwanza. Leo tunajenga msingi wa semina. Simama kwa miguu yako mahali uliko, simama kwa miguu yako mahali ulipo, twende kwenye maombi. Nataka nimuone mshindi mmoja akiwa anaomba. Mimi ni mwombaji, kwa hiyo
Kwa uwezo wa Bwana nalifuatia jeshi, na kwa uwezo wa Bwana ninaruka ukuta walioniwekea. Sema kwa jina la Yesu, kila ukuta, kila mashimo, sema kwa jina la Yesu, kila ukuta anguka, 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 anguka.
Angusha, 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 angusha. Ni maombi ya vita tunaomba juu. Ni maombi ya vita tunaomba juu. Unayeomba kwa imani kuna jambo linatokea. Kila ukuta ambao umewekwa mbele yako, hata
Nyosha mikono juu namna hii. Nataka hapa tukiwa na mchungaji wa Mungu hapa, mtumishi wa Mungu wa mahali hapa, mchungaji Malik, nataka
Yale malango ndipo uharibifu ukaingia. Ee Mungu wa mbingu na nchi, nasi tunaisihi neema, hiyo nguvu ya agano, hiyo nguvu ya agano, hiyo nguvu ya agano, hiyo neema ya uponyaji, nasi tunahitaji kwa ajili yao, tunahitaji kwa ajili yao. Tunaipitisha hiyo operation, tunaituma hiyo operation. Kuna hayo magonjwa ambayo yaliachiliwa ndani yao, hayo magonjwa ambayo yaliachiliwa ndani yao, tunapiga kwa damu ya Yesu, tunakausha kwa damu ya Yesu kila uharibifu, kila nguvu za giza, kila mateso, haya magonjwa ambayo yamewafunga, yamekuwa misiba kwao, yamekuwa misiba kwao. E Bwana, yamewanyima amani, yamewanyima furaha. Haya magonjwa ambayo yaliachiliwa, adui aliachilia magonjwa, adui aliachilia magonjwa, aliachilia magonjwa ili kuondosha amani yao, ili kuondosha furaha yao, ili kuondoa amani yao. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, haya magonjwa tunayapiga kwa damu ya Yesu. Wengine waliachiliwa katika maagano, hayo maagano ya kurithi, maagano ya familia, wengine ni maagano ya nyumba zao, yameachilia umauti kwao, yameachiliwa magonjwa kwao, hayo magonjwa yameachiliwa. Hilo lango la kipepo lililoachilia uhasama, lililoachilia mateso, lililoachilia dhiki kwao, hayo magonjwa tunayakausha kwa damu ya Yesu, tunayakausha kwa damu ya Yesu, tunayakausha kwa damu ya Yesu. Hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita haitasimama kwa ajili yao, hiyo vita haitasimama kwa ajili yao, hiyo vita ambayo inapigana malangoni kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya maisha yao. Tunahitaji hiyo neema, wasaidie wanao, wasaidie wanao, wanahitaji kutoka katika hiyo vita, katika uharibifu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, tunaituma hiyo damu, tunaituma hiyo damu ya agano, hiyo damu ya agano, hiyo damu ya agano kwa ajili ya mtu mmoja anayeamini ya kwamba wewe wanaweza kumsaidia, ukatukabidhi funguo za mamlaka hizo tunazozifungua. Tuna mamlaka, tuna hiyo mamlaka, tuna hiyo nguvu, tuna hiyo nguvu. Nami naiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu kwa ajili ya wagonjwa. Yuko msharika mwenzetu ambaye yuko hospitalini, Bwana wa mbingu na nchi, pale DCMC, nami naiachilia damu ya Yesu. Leo hii anatumia oxygen, nami naipeleka hiyo damu, naipeleka hiyo nguvu ya agano, hiyo nguvu ya agano. Mpe neema, mpe neema ya kutoka katika hicho kifungo, mpe neema ya kutoka katika hiyo mauti, mpe neema ya kutoka katika uharibifu. Nami ee Bwana ninalitaja hilo jina kwa ajili ya